Changamoto ya upatikanaji wa maji katika kijiji cha Mbangamao mkoani Ruvuma imesababisha mimba kwa wanafunzi wa kijiji hicho, huku migogoro ya wanandoa ikitokea mara kwa mara. Kutokana na changamoto hiyo, serikali imetenga shilingi bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya mradi wa maji unaohudumia watu zaidi ya 2900 na kwenda kutatua changamoto hiyo.
Nadhani miaka miwili mitatu nyinyi wenyewe mmejionea kwamba wanaposoma kipindi cha mahafali, pengine matokeo ya watoto mimba zinakuwa nyingi kupitia changamoto hizo za maji. Watoto wanaenda mtoni, wanakutwa huko na vijana wazururaji, basi wanafanyiwa kinachowezekana.
Shida tulizokuwa tunazipata kupitia maji, yaani tukishaenda mtoni tunarudi huku, kesi zinakuwa nyingi, watu hawaelewani ndani ya majumba yao kupitia taratibu hizo za maji.
Kwa sababu umbali wa kwenda kuchota maji tunakuwa tumerundumana na maji yamekuwa machafu. Sasa hata zaidi ya kupikapika unashindwa. Kwa hivyo hata magonjwa mengi tunapata kutokana na maji.